Tunaendelea kuripoti zile za kimichezo kutoka Ruangwa. Wachezaji mapema, mashabiki mapema kabisa wameshafika hapa nje ya dimba. Una mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Naona vibe.
Vibe kama lote.
Bwana, hii vibe mtatoka nalo kweli?
Mwanzo mwisho.
Mwa mwisho.
Mwanzo mwisho. Mia mia.
Mia mia. Nini zaidi kinasema hili vibe tunaloingia nalo basi tutatoka nalo?
Nakubali kabisa. Kwanza wachezaji wazuri. Kina Peter Shalulile, Shashamani. Kwa hiyo tuna uhakika na timu.
Nani anaitwa yako?
Hao siwajui, lakini sisi wenyewe tunajua kwamba yule ni Shashamani.
Sio shauri yako.
Peter Shalulile au Shashamani kwenye mabano.
Bwana, wao unatamba na Shalulile, wao wanakuambia wanadumbia.
Nilitaka kutapika.
Kwa nini?
Huyu ni mchezaji wamemleta wenyewe, lakini ndio kwanza wanamchukia. Yaani Doumbia wanamchukia, lakini mchezaji mzuri kwetu sisi tunasema mzuri asitoke kwa sababu ataendelea kutupa vibe. Yeye akiwepo sisi tunafurahi. Awepo.
Kwa nini mnapenda aendelee kuwepo?
Aendelee kuwepo. Abaki. Abaki. Doumbia oye! Doumbia abaki.
Kwamba nyinyi mnachokifurahia kwa Doumbia ni kipi?
Zile hizi. Tunafurahia zile. Tuliza mpira hawezi kutuliza, umetoka. Umeangalia mechi ya Yanga na Simba?
Nimeangalia.
Pembe pembe fulani pembeni pembeni hivi, tuliza mpira umepita, anajishika kichwa. Ile si ndo tunapenda.
Kwamba control chumba.
Adui muombe njaa.
Wanasema control chumba na sebule.
Hawezi kitu chochote, kuisha habari yake. Bridge ipo huku. Yaani mchezaji, nikwambie dadangu, mchezaji haitakiwi awe mrefu kupita mpaka. Kwa sababu anakosa position. Yaani mrefu kupita mpaka.
Kinachomponza ni urefu.
Mrefu sana. Yaani yule mguu wake kutoka chini hadi kwenye goti inafika futi 2. Binadamu haitakiwi vile. Kwa hiyo yeye akituliza mpira humu munalegea.
Wao wanakuambia atawa prove wrong ni swala la muda, bado wana imani naye.
Mimi naninogea waseme hivyo ili abaki. Kama anavyoongea msemaji wao mpaka inafika hatua wanamtukana, unajua yule vijijini. Wanasema msemaji wetu sisi chizi sijui nini, haitakiwi vile. Yule ndo kazi yake kuhamasisha timu aendelee kubaki. Mimi naomba hawezi kusema.
Hawezi kusema mchezaji mbovu.
Na mimi naamini inawezekana maneno yake atakuwa kweli, baadaye itageuka, yule atachukua ufungaji bora.
Ameandika ujumbe bana pale, amemlinganisha na John Bocco, namna ambavyo watu walikuwa wanambeza lakini wakamweka pale Aziz Ki na no, Kibu Dennis naye walivyokuwa wanambeza mashabiki, mwisho wa siku aliokoa timu katika mazingira magumu.
Umekosea. Yaani kuokoa timu, hata mwenyewe anaweza kuokoa timu, lakini sio kazi yake. Tunaita bahati nasibu. Kwa hiyo hata beki namba 4 au 5 anaweza kufunga akaiokoa timu. Lakini pia anaweza kufunga akaizalilisha timu yake. Mchezaji yoyote mule ndani akifunga goli linakubalika.
Bwana, safari inaonekana mmeamua kimataifa zaidi. Leo mnatambulisha mchezaji mwingine Dar es Salaam.
Hiyo ni kila siku. Leo ndo tunafunga ripoti kabisa. Yaani tunasema leo ripoti yote tunafunga, tunachinja leo.
Kwa hiyo leo ndo mnamaliza.
Leo tunamaliza. Na hatutaki ile saa 5 sijui, hatutaki. Ile mpaka watoto wanaona saa 10. Na utambulisho wa mwisho ili ujue thamani yake. Umeona ni saa ngapi? Saa 10, lakini pia unakuwa na viingilio vya 2000. Hela itaingia pale kwenye klabu. Niamini mimi.
Yanga hamna jambo dogo.
Hakuna dogo kwa sababu timu inafanya vizuri. Timu yenyewe haina jambo dogo. Na mashabiki, tuna ndege yetu. Tuna ndege yetu.
Mna ndege yetu? Kwa hiyo mnatoka hapa saa 3.
Helikopta iko pale. Sibatishi. Sibatishi.
Helikopta inatoka hapa mpaka KMC.
Uhakika, uhakika.
KMC inarudi tena saa 3 hapa.
Tunaenda kule, we engineer utamuona hapa na kule anatambulisha yeye. Ndio nakwambia.
Kwamba wanakuwepo
Saizi yuko da. Tutarudi naye sisi, tutakuja naye hapa.
kwa hiyo na nyinyi mnanyanyuka kwenda.
Kwa hiyo kule tutashuhudia na hapa tunashuhudia.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili.
Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.